Kikubwa cha mbolea ya ruzuku ambayo serikali inasambaza kwa wakulima imewasili nchini. Gachagua, ambaye alizungumza kwenye mazishi aliyekuwa naibu gavana wa Baringo Charles Kipng'ok katika eneo la Eldama Ravine, amesema pia kuwa ametoa amri kwa Wakenya wanaishi karibu na misitu kuendeleza kilimo msituni. Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Naibu Rais Rigathi Gachagua alitumia fursa ya hotuba yake kwenye mazishi aliyekuwa naibu gavana wa Baringo Charles Kipng'ok katika eneo la Eldama Ravine kuzungumzia usambazaji wa mbolea ya ruzuku iliyoanza wiki hii. Gachagua akisema kuwa wakulima zaidi watafaidika kwani mbolea imewasili nchini kwa wingi.
Hii maneno ya bolea, kuna ingine meli mbili imekwama Mombasa. Mimi nikilaki rais naenda huko kukwamua ikuje. Najua meli za vitu vingine ndio iko mbele, ya bolea iko nyuma. Nitaenda nipitishe ile ya bolea kwanza ikuwe pale mbele, kwa sababu tukisaidia mkulima bei ya unga itateremuka.
Agriculture na kuhakikisha kwamba we shall work together to ensure that mbolea inafikia watu wetu.
Kwenye mazishi hayo pia, naibu wa rais alitoa agizo kuwa marufuku ya kulima kwenye misitu itaondolewa.
Pale msituni kulikuwa na shamba system. Wananchi wanapewa, wanalima mahindi, wanapalilia miti, miti ikiwa kubwa wanaondoka. Mimi nasema hii serikali ni yenu. Tumetoa order, wananchi wapewe nafasi walime msitu.
Gachagua aliahidi kuwa swala la usalama kwenye maeneo ya bonde la Ufa na hususan katika kaunti ya Baringo litapewa kipaumbele pindi tu baraza la mawaziri litateuliwa.
Tuweke waziri mpya wa usalama ambaye anajua nini anafanya. Mupatie sisi nafasi tuweke katibu wa interior ambaye ako na haja ya kufanyia wananchi kazi, na tufanye mabadiliko hapa na pale ya vitengo za usalama. Hii kazi dogodogo ya wizi ya ng'ombe na nini, hiyo ni kazi ya Rigathi Gachagua. Hiyo hapana kazi ya rais.
Charles Kipng'ok ambaye alihudumu akiwa naibu gavana wa Baringo kwa kipindi cha mwezi mmoja kabla ya kufariki kwake wiki iliyopita, amewaacha mjane na watoto watano.
We cannot question God, why, how, and when. We can only say thank you for giving us our dad for the last 61 years.
Kwa familia ya ndugu yetu Charles ambaye ametuacha. Kwa mama na familia, sisi tunawaombea na tutaendelea kushirikiana na nyinyi.
Wito ukitolewa na viongozi waliohudhuria mazishi hayo kuwa mmoja wa familia ya marehemu ateuliwe katika wadhifa wa naibu gavana wa Baringo. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.